Kwa majina naitwa Eliwaha Geoffrey Orio, Mrs. Barakaeli Nkini. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na shughuli hii ya ufugaji wa nyuki. Kama tunavyoona mizinga inavyoonekana, ni shughuli ambayo tumeifanya kwa muda mrefu. Ni kuanzia akiwa kijana, mume wangu Barakaeli Nkini amejichagulia kazi hii, na kwa sasa wanamuita mtaalamu wa nyuki wadogo.
Ni mara ngapi tumewahi kujiuliza asali tunayokula kila siku hutoka wapi? Na ni nani anayehakikisha kuwa asali hiyo inatengenezwa katika mazingira gani kabla ya kutufikia mezani? Maswali hayo yalinifanya kuanza safari kuelekea wilaya ya Siha katika kijiji cha Ngaroni ili kujifunza moja kwa moja kuhusu ufugaji wa nyuki na jinsi unavyofanyika. Baada ya kufika kijijini hapo, nilifika nyumba ya mfugaji wa nyuki Bwana Barakaeli Mkini. Hata hivyo, nilimkuta mke wake Mrs. Mkini. Baada ya muda mfupi nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Kwanza nilitaka kufahamu nyuki hupendelea kuishi katika mazingira ya aina gani.
Mazingira ambayo tunaweza kukaa au mazingira ambayo nyuki wanapenda ni mazingira ya utulivu. Kwanza wanapenda kiporipori, maana asili yao ni porini. Na ukiweka kule lami mjini, majengo mengi, magari, inaweza wasiweze kuishi kwa sababu wataisha kwa kufa. Lakini hapa kama tunavyoona na eneo letu, wanaishi vizuri kwa sababu kwanza tuko karibu na msitu. Msitu uko karibu sana hapa, sio mbali. Lakini hata mazingira walioko kama tunavyoona ni mazingira ambayo yana utulivu na kijani hiki, wanaishi kwa amani.
Pia nilitaka kujua ufugaji wa nyuki umemsaidiaje katika maisha yake ya kila siku na familia yake.
Ni shughuli ambayo imekuwa ni msingi wa kipato katika familia na imetupa faida nyingi. Kwanza imetupa kuwa na kipato, lakini imetupa kuwajibika, lakini imetupa mafanikio. Tumepata marafiki, watu wengi wanapenda kututembelea na kujifunza kutoka ndani na hata nje ya nchi.
Katika mazungumzo yetu nilimuuliza kuhusu aina ya mizinga ya nyuki inayotumika. Je, kuna aina ngapi za mizinga na inatofautianaje?
Sawa, kwanza kama tunavyoona tuna aina mbili za mizinga, ambapo kuna mizinga ya kienyeji ambayo ndio hii ya magogo kama inavyoonekana, lakini tuna mizinga ya kisasa ambayo ni boksi kama huu hapo, inatengenezwa hii ya boksi inatengenezwa kwa mbao, kwa hiyo inahitaji ufundi. Lakini hii ya kienyeji ni magogo, unakata kama unavyoona size hizi, alafu unatengeneza kienyeji kabisa, unachimba ndani kama inavyoonekana.
Baada ya hapo nilitaka kujua kuhusu mavuno ya asali. Mfugaji wa nyuki anaweza kuvuna asali mara ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka tuna misimu miwili mikubwa, ambapo ni misimu tu ya kiangazi, msimu unaoanzia Januari pale mpaka kuja kwenye mwezi wa tatu, lakini na msimu unaoanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10 kabla tujaingia kwenye mvua za vuli. Japo pale kwenye vuli kwa sababu hakuna baridi kali, barafu, unaweza ukaendelea mpaka kufikia Januari. Lakini pia kwa kulingana na msimu wa maua yaliyopo kwa wakati ule, labda ni mfurufuru, labda ni mruka, labda ni kahawa, labda ni gravelia. Unapoona tu maua yametoka then yakapukutika, inamaanisha kwamba tayari wameingiza asali.
Lakini pia watu wengi hujiuliza kwa nini asali hutofautiana ubora? Siri iko wapi?
Shida tu inakuwa kwamba asali nzuri ni ile iliyochanganywa aina nyingi za maua. Inakoleza rangi lakini inakuwa na utamu na kuvutia. Sasa ukivuna labda ya kahawa tu au ya gravelia tu, ndo pale tunapoona kuna asali zenye rangi fulani fulani kulingana na yale maua ya msimu ambao umepatikana. Lakini ukaacha maua ya miti kama mitatu ikachanganya zile rangi, asali inakuwa na rangi nzuri na utamu ambao unavutia.
Mwisho nilimuuliza ushauri wake kwa mtu anayetaka kuanza ufugaji wa nyuki.
Yule anayetaka kuanza, mimi nataka kusema kwamba anayetaka kuanza, mwanzo ni mgumu kwa kila kitu, na anaweza akafikiria anaanzaje, lakini anaweza akaanza hata kwa kundi hili moja ambao ni mzinga mmoja.
Kuna njia ambazo unaweza ukatumia baada ya muda ukaona kwamba kundi lile limeongezeka, ukazalisha ukajikuta umepata mizinga miwili. Hiyo ni hatua, pamoja na kujiongeza kwa kuendelea kuchukua fedha kuwekeza kwenye mradi wako. Lakini pia niseme ni mradi ambao hauna gharama. Hatuweki huku chakula, hatuweki maji, hatupalilii, hatuweki mbolea. Yaani mwanzo tu pale ukishawezesha kufitisha hapo na wakawa wanaendelea, unamuomba tu Mungu wanabaki huko wasitoroke. Kwa hiyo wakibaki huko maisha yanaendelea, na mwisho wa siku unaanza kuvuna na unaendelea. Kama umeamua kuwekeza, unaendelea kununua mizinga, kuendelea kuongeza mtaji wako na mradi wako unaendelea.
Huyo alikuwa Mrs. Barakaeli Mkini kutoka kijiji cha Ngaroni, wilaya ya Siha, akieleza uzoefu kuhusu ufugaji wa nyuki, faida zake na umuhimu wake katika jamii. Mimi ni Christian Ale, siku nyingine tena.